Awali kwamba nipo tayari kufa ila niwape madudu, uchafu, mambo mazito ambayo Pastor Ezekiel Odero huwa anayafanya. Hapa tulipo ni mlima, msitu mnene wa Kivu hapa Nairobi. Sasa nataka nikakuoneshe namna gani ambavyo Wakenya tunaangamia kwa kukosa maarifa. Dunia inateketea. Pastor Ezekiel Odero anaendelea kuangamiza watu wasio na hatia na kuwaonea kwa namna moja au nyingine. Hapa tunapoingia ni lango ama geti la kwanza ambalo naenda kukuonesha uchafu, madudu, vitu vya ajabu ambavyo Pastor Ezekiel anatumia kuwanyanyasa viumbe wasio na hatia, watoto ambao wamezaliwa na wazazi wao. Sasa nataka nikakuoneshe ili uweze kuelewa namna gani ambavyo dunia inaangamia. Kuna kitu kitatokea hapa, tutapita, alafu ndaenda kukuonesha vitu ambavyo vinaendelea mbele. Lakini nikukumbushe, kwa sababu haya ni masuala ya kiimani bandugu, kama ni mara yako ya kwanza na haujawahi kusubscribe, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama ya kengele ili uwe mwanafamilia hai na usipitwe na mikasa ambayo kila siku matukio nitakuwa nakuwekea, hasa ya Pastor Ezekiel Odero ambaye mimi huwa napenda kumuita ni shetani wa duniani, ambaye ni shetani anayeonekana. Kama mnavyomuona huyu mtu ameganda miaka mingi sana hapa na hajawahi kutoka. Yote haya yanafanyika na Pastor Ezekiel Odero ambaye ana kanisa lake hilo, sipendi kulitaja kwa sababu nitaonekana kama na sapoti vitu vya kinyama au vya ukatili ambavyo Pastor Ezekiel Odero kila siku amekuwa akivifanya. Ni vitu vikubwa kweli kweli ambavyo mtazamaji utajiuliza mara mbili mara tatu. Kwa nini amekuwa na roho ya unyama? Amekuwa na roho ya ukatili kiasi hiki? Ona miguu ya mtoto huyu, ya kiumbe hichi kisicho na hatia. Funza zimekula, lakini mwisho wa siku yeye anaendelea kufanya vitu hivyo bila huruma wala bila oga. Nipo tayari kufa na naomba tusali ili muweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Amemvalisha nyoka shingoni kama ambavyo mnaona, amemvalisha nyoka shingoni. Ni mambo ya kishirikina, ni mambo ya uchawi haya ambayo yanaendelea. Sasa hapa naomba tupite, lakini pia naomba tu kila mtu asali kwa imani yake ili aweze kaone kile ambacho anaenda kukiona mbele. Kwa utangulizi wangu naweza nikasema, Mungu Baba uliye mbinguni mwenye mamlaka ya dhati, na mkatupe fursa hii na nafasi hii tuende tukaone hichi ambacho nataka dunia ikajue who is Pastor Ezekiel Odero, what's going on Nairobi. Naenda kuwaonesha sasa rasmi, napita katika lango hili la kwanza ili uweze ukaone kwamba dunia inaelekea wapi. Lakini pia nikukumbushe, kwa sababu haya masuala ni ya kiimani, usipo subscribe basi utapishana na mazito zaidi ambayo yanaonekana huku. Basi hakikisha una subscribe. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo ili ukaone hichi ambacho naenda kukuonesha. Ni mambo mazito kweli kweli. Ni eneo ambalo ukiliangalia wewe mwenyewe unaona kama vile ni Sodoma ama Gomora ya miaka ile ambayo ilikuwa inasemekana, lakini huko mbele ambako naenda kukuonesha kuna mithiri ya bustani ya Edeni huko Israel. Sasa ni mambo mazito ambayo pengine Nairobi inabidi mjiulize mara mbili mara tatu, kwa nini Pastor Ezekiel Odero anawafanyia unyama wa namna hii? Hapa unapowaona ndo sehemu ambayo huwa misukule inapumzika. Hapa unapopaona ndio sehemu ambayo mizimu yake huwa inafanyika. Ukiangalia utaona kuna weusi fulani ama giza. Hili ni alama kwamba wale wote wameondolewa nuru za maisha yao, mwelekeo sahihi au tamati, mwisho wa maisha yao. Sasa Ezekiel Odero bwana, nadhani kama ananisikia basi mimi nipo tayari kuuawa. Na kitu ambacho kitakushangaza zaidi kuliko yote ni kwamba haya maji ndo yanatumika na hawa watu. Haya maji unayoona ni machache, lakini haya maji ni mengi vibaya mno. Kwa hiyo hata sisi kipindi tunapita hapa, maana yake tutapita sehemu nyingine, hatuwezi kuvuka hapa. Mtazamaji wangu, ni sehemu ambayo natamani kaone vitu vingi, lakini pia amewaweka hawa watu ambao hawali hawafanyi nini, wameganda kama kisiki cha mpingo. Maisha yao yamekuwa sio ya kibinadamu, ni maisha ya kinyama, na ndio maana nataka nikakuoneshe vitu gani vizito ambavyo Pastor Ezekiel Odero huwa anavifanya. Nikukumbusha tena, kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Hii unaona mfereji ni mfereji ambao ukiutazama kwa makini hutaona hichi ambacho nakiona. Kama hujasubscribe hautaona. Utaona kuna watoto wadogo wengi sana wapo hapa. Kama hujasubscribe Manake hautaona hichi ambacho nataka nikakuoneshe wakati huu. Sasa nikusogeze lango la pili ili uweze ukaone. Kila lango lina utaratibu wake, kama ambavyo nilikuwa nimeweka pale utaratibu wa kwanza. Hili ni lango la pili ambalo pia na lenyewe lina utaratibu wake, the rule in here area, mtazamaji wangu. Lakini pia nikukumbushe, kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe ili usipitwe na haya mazito ambayo natamani uweze kuyajua. Ni lango la pili ambalo ameliweka. Utaelewa ni jinsia gani, wa kike au wa kiume, kwa sababu yani mbele kupo hivi, lakini pia na nyuma kupo hivi. Kwa hiyo mara nyingi hautaelewa, na ndio maana nikakwambia hivi, kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili nikakuoneshe mwisho wake, kitu gani ambacho kipo, mambo gani ambayo Pastor Ezekiel Odero anayafanya. Mimi napenda kumuita shetani wa duniani. Sasa Nairobi, naweza nikasema mwisho wenu pia na nyie umefika, yaani tuseme kufa yenu imefika. Naweza nikasema kwamba mjipange, kwa sababu mnafika mwisho, hasa kwa wale ambao wanasali hapo, basi mwisho wenu umekaribia. Sasa nisikucheleweshe, nataka nikakuoneshe hayo mamisukule, uchawi na majoka ambayo huwa anayafuga kwa ajili ya kuyafanya hiyo miujiza huko mbele. Kitu ambacho kitakushangaza ni kwamba ana misukule mpaka ya kizungu, ana misukule mpaka ya Kiarabu. Ndio kitu ambacho pengine wengi kitawashangaza, kwa sababu tumezoea kuona misukule ya Kiafrika na vitu vingine, lakini yeye ana misukule mpaka ya Kiarabu. Ujue kwenye maisha haya sio mambo ya siri, lakini kwa yule ambaye atakuwa hakuambii basi utaona ni siri, kwa sababu hii siri wa kuongea ama wa kuzungumza ni wachache. Nikukumbusha tena, kama hujasubscribe, hichi ambacho nataka nikakuoneshe sasa hivi hautaenda kukiona. I'm sorry Nairobi, I'm sorry Kenya. Wajaruo wenzangu, hili nimeamua kutoboa ili angalau niweze kuwa huru katika nchi yangu ya 254 hapa Kenya. Sasa ni mambo makubwa ambayo I wish ujue kwamba ni namna gani ambavyo vitu vinafanyika. Sasa hapa ndo tunaingia sasa sehemu yenyewe ambayo niliwaambia awali kwamba tutaenda kuona vitu vikubwa, vitu ambavyo sio vya kawaida, vitu ambavyo vinatisha. Sasa nisikuchoshe hapa kwa sababu tunapita na kanuni ya hapo unavyopita, lazima uelewe kitu kimoja. Sasa kitu ambacho inabidi uelewe, utaona watu wamevaa vitu mithili ya damu. Ina maana always ama maeneo haya damu huwa inamwagika. Sasa huyu bwana ndo nadhani tutajua namna gani ambavyo ya kuweza kuongea, kwa sababu kule kuna huyo nyoka anayeongea, kuna msukule ambao ni kiongozi wake, kiongozi wao tunapenda kuita huku Uswahilini admini, na wenyewe unaongea. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza. Kwa hiyo katika kuzungumza huko tutaenda kujua mengi zaidi. Sasa nikukumbushe, kama hujasubscribe basi utapishana na mengi ambayo wengi walikuwa hawajawahi kukwambia. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili ukaone hichi ambacho natamani nikakuoneshe. Wewe kama unafahamu miujiza ya duniani, ushetani na ulusifa ambao watu wanaofanya, basi hakikisha unakuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Sasa tumeshakaribia, twende nikakuoneshe ni kitu gani ambacho kipo huko ambacho huwa anakifanya pasta huyu the New Play Church. Nadhani nikizungumza hivyo unaweza kuelewa ni mtu gani ambaye namzungumzia. Lakini pia baada ya kuona hii haya maajabu, niambie kitu gani ambacho unatamani ukione tena kupitia mimi mwenyewe, kupitia TV hii hii. Kwa hiyo kama kuna kitu natamani ambacho ukijue, niambie sehemu ya comment kwamba natamani nikijue hichi ambacho kipo. Sasa Wajaruo wenzangu, huyu aliyoko hapa ni Mjaruo ambaye ndugu yenu, familia yenu, ambaye pengine mlikuwa mnategemea aje kuwa mkombozi, lakini cha ajabu pasta huyu amefanya ukatili na kumhifadhi eneo hili hapa. Sasa hapa ndo tunaenda kuingia sasa sehemu ambayo haikuwa rahisi sisi kufika, lakini mimi nikasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu I will be here. You understand? Yes. Lakini kama hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe. Hicho ndio kitu cha muhimu, kwa sababu usipo subscribe hautaenda kuona hichi ambacho nataka nikakuoneshe muda huu. Usipo subscribe hautanielewa ni kitu gani ambacho nakuwa nakimaanisha. Kama ulishawahi kuona eneo hili duniani popote, niambie ulishawahi kuona wapi.
Hii ni eneo ambayo sirini Pastor Ezekiel pekee ndo anajua kwamba ni vitu gani ambavyo huwa anavifanya hapa. Sasa nisikuchoshe mtazamaji wangu, kwa sababu this is the world and the same time the short one will do something in this world. So I need to show you who is Pastor Ezekiel Odero with my TV. You understand? So I want to show you right now. I'm sorry for all mistakes and have happened because me, I'm doing all issues caused by Jesus. So I want to show you right now, my friend, ili uweze ukaelewe dunia inaelekea wapi. Thank you God, thank you Jesus, kwa sababu umeweza kuniwezesha mpaka kufika eneo hili ambalo hajawahi kufika. Sasa nikawaonesha hiyo misukule ya Kizungu, misukule ya Kiarabu, misukule ambao unaongea na huo ambao utaenda kutoboa mazito siku ya leo, caused by Pastor Ezekiel Odero. Kwanza kabisa ni washukuru, lakini pia kama hujasubscribe basi hautaona hichi ambacho nataka nikakuoneshe. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe ili uone hichi ambacho nataka nikakuoneshe. Umesha subscribe eh? Umesha subscribe? Kama hujasubscribe hautaona. Na ndio maana nikamwambia hivi, haya ni masuala ya kiimani. Make sure umesubscribe ili uweze kuona ni kitu gani ambacho kipo, ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa nikakuoneshe, I want to show you right now my friend. Make sure you subscribed and make sure you comment anything and then make sure unakuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa haya madudu, kwa sababu huku tunakoingia sitaongea tena, tunaingia kimya kimya namna hii.